Nakumbuka nilikuwa hapa tu ofisini, nilikuwa na kazi zangu tu za uandishi wa mashairi na nilikuwa najaribu kucompose nyimbo mpya baada ya Waite. Nikapokea simu ilikuwa inatokea kule Marekani, ilikuwa inaniuliza kama mimi ndiye Mrisho Mpoto. Nikamwambia ndiye mimi. Wakanambia kwamba je, unafahamu chochote kuhusiana na Afrima? Nikamwambia nafahamu, yes, nafahamu hizo ni tuzo zinazofanyika kule Marekani. Akasema kwamba hapa unaongea na director wa hizo tuzo na wewe umechaguliwa katika best traditional artist. Kwa hiyo kwanza tunakupongeza na tutakuandikia email kwa kutumia certificate kwa sababu tayari wewe kwetu ni mshindi. Tutakutumia certificate kama nominee katika hizi tuzo, lakini pia tutakupa utaratibu mwingine wote wa jinsi ya wewe kusafiri na hoteli na jinsi itakavyokuwa na logistics zote zitakazofanyika kule Los Angeles Marekani. Nikamwambia kwanza nashukuru kwa sababu kitu ambacho mimi ni mara ya kwanza. Unajua wanasema kuna theories zinasema kwamba huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Kwa sababu kwangu mimi nimejiona fahari kwa sababu nyumbani tayari nina heshima, Watanzania wenzangu wananikubali, wananipenda, wanasapoti kazi yangu kwa kiwango fulani, japokuwa sio wote na huwezi kuwa na washabiki wote. Kuna watu ambao watakupenda na kuna watu watakuwa hawapendi kile ambacho unafanya.
Okay.
Kwa hiyo
Labda kwa upande wako tu baada ya kupokea hizo taarifa, kwanza umejisikiaje yani?
Nimefurahi sana kwa sababu unajua unapoambiwa katika international level, yani hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu sikuwahi kuwa nominee katika tuzo kubwa za dunia. Katika dunia ni mimi nakuwa nominee hapa Tanzania na tuzo zetu za ndani, lakini nje ya Tanzania sikuwahi. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo nilifurahi sana, na hata staff wangu hapa ofisini wanajua nilifurahi kiasi gani. Nakumbuka siku nilitoa ofa kwa staff wote na tukafanya ka sherehe kadogo hapa kwamba tunafurahi kuonyesha kwamba kweli sasa tunakuwa katika fani, na hasa kama mimi kama Mtanzania, lakini pia kama artist kutoka Tanzania, lakini mimi Mrisho Mpoto personally nilifurahi sana.
Umetisha. Okay, labda tutegemee kitu gani wa Tanzania utatuletea ingawa usishinde, kwa sababu kutakuwa kuna connection nyingi, utatangaza Tanzania. Kuna vitu gani changamoto, kuna vitu gani ambavyo utaweza kuvifight kule uweze kuongeza sana au kukuza sanaa yako?
Mimi kikubwa kwanza nachopigania kwanza lugha ya Kiswahili, dunia ijue kabisa kwamba lugha hii inatokea Tanzania. Kwa hiyo mimi moja ya vita yangu kubwa, licha ya watu wanapenda nachokifanya, lugha yangu kwanza ni kupenyeza lugha yetu ya Kiswahili ijulikane katika mataifa mengine. Hiyo ni ndoto yangu kubwa siku zote. Kwa hiyo kitendo cha kwamba kazi zangu za Kiswahili zinaingia katika tuzo kubwa za dunia, kwamba ndoto yangu inaelekea kutimia, kwamba nitauza lugha yangu ya Kiswahili, lakini pia nitauza asili ya Tanzania, kwa sababu tunaona tuzo zetu hizi, unajua tunapata bahati ya kushiriki, lakini labda tunakuwa hatuiuzi Tanzania vizuri. Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa na wakati mzuri sana wa kuuza Tanzania hususan katika lugha ya Kiswahili. That is my aim.
Okay. Kuna kitu kingine labda tunataka tuzungumze kidogo.
Ndio.
Wasanii sasa hivi wameacha kutoa album. Wewe ulijaribu kufanya kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Kwanza kwa nini ulijaribu kutoa album? Wakati kuna wasanii wanakuwa na ile fikra kwamba nikitoa album watu huuzi, yani nitoe album kama nikitoa nagawa bure, lakini ukasema mimi sigawi bure, najaribu.
Yeah. Unajua kuna dhana ya kwamba unatoa album kwa sababu gani na unataka kufanya nini. Hiyo pia dhana watu wanakuwa hawajui kwamba unajua kuna tofauti, na naongea kila siku, kuna tofauti ya kwamba hao ni mashabiki na hao ni watu ambao ni wafuasi wako, ni watu wanakusupport. Mimi watu wanaonisupport nikiangalia background yangu, nikiangalia mails ambao napata, nikiangalia kwenye Facebook yangu watu ambao wana like, wana comment, wale ni watu wangu, unaona ni wengi sana. Kwa hiyo nikasema hawa watu nikiwa count tu mimi naweza nikawauzia. Kwa hiyo mimi nakuwa sina wasiwasi na soko. Kwa sababu mimi soko langu ni la rika lote, watoto, vijana, wazee, wasomi, watu ambao hawajapata bahati ya kwenda shule, wote ni mashabiki wangu. Kwa hiyo mimi nikitoa mara nyingi, unaona hata nikienda mikoani napata mialiko, unakuta mtu anakuambia lete CD, nitalipia usafiri wa ndege wa kwenda na kurudi, umeona, nitalipia au usafiri wa basi, nitalipia wewe na watu wako kuja kukaa hapa, nitalipia hoteli. Watu wanajitokeza kutoka katika mikoa, ndio maana unakuta niko mara nyingi sana mikoani. Kwa hiyo nakwenda kule na wananiambia wewe tembea, na mimi utaratibu wangu unajua, hata kama nimealikwa katika event tu ya kawaida, lakini nikimaliza ile event lazima niingie mtaani nikauze CD zangu. Huo ndio utaratibu ambao nimejiwekea na nimeshauza kopi nyingi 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 sana.
Labda kwa mahesabu ya kawaida, labda kopi ngapi umeuza?
Mpaka tulivyomaliza Sabasaba sasa hivi hapa nimeuza kopi 8,000.
8,000.
Yeah, kwa sababu 5,000 nilikuwa nimeuza katika vyuo, kipindi kile natembea kwenye vyuo Arusha, Moshi, Iringa, wapi wapi wapi, na kopi kama 2800, 2500, 2200 ngapi hivi nimeuza katika kipindi cha Sabasaba, kwa sababu nilikuwa Sabasaba kwa siku zote 10, na nyingine ndo zimebaki ziko kwenye gari natembea nazo.
Yeah. Okay, labda kwa makisio labda utakuwa labda umetengeneza pesa kiasi gani labda kutokana na kopi 8,000 bila kujali labda, yani kwa makisio ya kawaida labda, ili mtu ambao afanye naye ajaribu, kwa sababu kuna kitu kipo, pesa ipo.
Ya sija sija si, eh,
Kwa hiyo ni bora kupata kuliko kukosa kabisa.
si chini ya milioni 10.
Okay.
Si chini ya milioni 10 kwa sababu nauza bei tofauti tofauti. Kuna wengine wananunua 20,000, kuna wengine wananunua 5,000, kuna wengine wananunua 3,000, kuna wengine wananunua 2,000, kuna wengine wananunua 1,000, kuna mwingine ana 500, kuna mwingine ananunua laki, umeona, kuna wengine wananunua kwa dola, eh? Na ni kweli kama kwa dola nimeshauza dola, kwa dola watu walionunua dola 100 100 ni wengi, na hata kwa mfano nazo hapa dola, kama kuna watu ambao nimeziweka kama kumbukumbu, kuna watu walinunua Arusha dola 100 100, wapo, umeona hizi hapa sijazitumia mpaka leo. Kuna mtu alinunua dola 100, kuna mwingine akanunua dola 100. Kwa hiyo niliuza kama dola 500 kwa 100 100 kwa watu tofauti. Yani mtu anakwambia mimi sinunui kwa ajili ya kununua CD, nanunua kwa sababu nakusupport, nataka ufanikiwe, nataka ndoto yako itimie, kwa sababu hamna kitu kizuri kama kutibu fikra zetu, unatibu fikra zetu. Kwa hiyo kuna watu wanasupport, kuna watu wamenunua kwa hela za India. Nikutana na Wahindi ambao wanajua Kiswahili walinunua kwa hela za India. Kwa hiyo mi kwangu ni kitu ambacho naona ni kizuri na nakifurahia kuona kwamba kuna watu ambao wananiunga mkono kile ambacho nakifanya.
Okay, unawaambia nini wasanii wale ambao wanasema mimi nitatoa album, nitatoa album lakini nitauza, nitatoa bure, yani nitagawa bure, kwamba wanaacha fikira kwamba wauze ili wapate chochote kitu?
Unajua kugawa bure inategemea, labda anataka iwafikie watu wengi, lakini kipimo cha kuona kama watu wanakuunga mkono ni kuuza. Unajua kugawa bure mtu anaweza akaichukua asiisikilize, asiangalie. Kwa hiyo sio kipimo kizuri. Kizuri ni kwamba mtu katoa hela yake, kachukua kazi yako. Hicho ni kipimo kizuri nadhani. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu wasigawe tu bure, wauze hata kama ni kwa bei rahisi, lakini aone mtu katoa shilingi 100 yake kakupa kwa ajili ya kununua kazi yako. Huyo mtu ambaye, huyo unaweza tukasema ni mtu ambaye anakusupport kikweli kabisa.
Okay. Umetuambia sasa hivi una mchakato wa kuanza kuandaa wimbo mpya. Mchakato ukoje na
Bado mashairi hayaandikiki.
Okay.
Mashairi hayaandikiki kwa sababu challenge pia ni nyingi, kwa sababu unajua kuandika hiti sio kitu kidogo. Yaani kama kuna moment ngumu ni hii ambayo naendelea nayo hivi sasa. Ndio niko hapa toka alfajiri, mimi toka saa 10 niko hapa ofisini. Najaribu lakini sijawahi kupata hata mistari 4 sijafikisha. Lakini naamini kabisa labda ndani ya mwezi huu labda nitakuwa na kitu. Bado nafikiria nina kitu na vitu vingi vinakuja kwa wakati mmoja, kwa sababu natembea, nakutana na watu, nakutana na shida za watu, nakutana na watu, unaona madaraja kati ya alionacho na asiyenacho ni makubwa, mtawala na mtawaliwa, unasikia sauti za watu zikiwa zina nguvu, zinalalamika, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nashauri kwamba kinawezekana kikawa kizuri kwa wakati huo.
Okay.
Yeah.
Fans wako unawaambia nini as kwa kuweza kusupport kununua album zako na kazi zako zingine, kusupport muziki wako?
Mimi fans wangu nawaambia nawapenda, napenda support zao, wasiache. Kazi yangu mimi haiuzi kokote, kazi yangu nauza mimi, ukikutana na mimi, ukiona kuna duka lolote linauza, kwa mpaka sasa hivi sijatangaza, ujue hiyo ni fake. Utakutana na mimi popote pale utakapokutana, nunua kazi yangu. Au piga simu. Piga simu kwenye namba yangu ambayo mimi mwenyewe huwa napokea. Sijui kama naweza kuitaja.
Kama binafsi umeridhia kuhitaji unaweza ukawatajia tu.
Mimi namba yangu binafsi ambayo naitumia katika ukinipigia na kufuata ulipo na kuletea ni 0712 05 67 48, 0712 05 67 48. Ukinipigia hiyo namba ukitaka CD yangu nitakuletea popote ulipo. Nafurahi kwa kunisupport.